Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Umejiandaje na Pasaka ama Pasaka imekuandaa? Unasubiri mchongo wa Yuda ndio Pasaka itiki. Familia yako wanakutafuta, baba toa hela ya matumizi, eti kwani Yuda uoni hajamsaliti mshua? Nipo na gazeti la Habari Leo, Nipashe, Mwananchi, Uhuru pamoja na Mwanaspoti, na hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. Habari ya kwanza, shindano la ulega mheshimiwa kumaliza foleni da la noga. Kuna ile shindano ambalo litangazwa kwamba milioni 10 kwa mtu yote mwenye wazo ambalo litamaliza foleni da. Sasa limenoga. Kuna watu wameingia chimbo huko, wanafunzi kuja na mawazo sasa. Hapo ndo utaona mawazo mengine ni AI au mawazo gani? Shangaa wengine wanakuja na mawazo kama vile tupite juu. Kuna movie tulizionaga barabara zinapita juu, magari yanaelea. Ila mawazo ya foleni. Kuna muda foleni muda mwingine zinakuwaga na faida. Unaweza ukatoka zako ukajiagizia chips na chips zikatengeneza gari lipo pale pale. Kuna muda foleni inakufanya ujutie kwa nini unamiliki gari baada ya kuona bodaboda zinapita zinawaacha hapo masaa mawili sehemu ya dakika 5. Kero. Habari ya pili, Mheshimiwa Samia apongezwa kikao na wapinzani wake. Wadau wasema ni ukomavu kisiasa, watoa ushauri maridhiano. Ushawahi kuonaga vile unagombana na watu au na ex wako alafu baadaye unapongezwa. Unajua haiwagi ujasiri wa kawaida tu kumwita ex mwambie njoo tukae tuongee. Sasa maujasiri kama hayo kwa kitu ambacho sio cha kawaida, ikionyesha ni demokrasia ya hali ya juu, hali ya kati, hali ya chini, hali ya pembeni, hali ya kulia, hali ya kushoto. Hongera mama. Kana wapinzani siku nyingine mnaniita mimi pia kwenye nanilio kwa ajili nchi za ila misosi yeah. Mheshimiwa Mwigulu aeleza mikakati athari za vita Irani. Athari za vita Irani. Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha, aelezea mikakati ya athari za vita. Na pia mheshimiwa ongezea pia habari ya fursa, au ongeka fursa kwamba kule wanapokung'utana Irani na nani Marekani si na nini wale Israeli, kuna fursa zinatokea pale, pengine vijana waajiriwe kwenda kuokota mabomu. We, hilo ni wazo langu la ndotoni. Waajiriwe kwenda kuokota mabomu we. Hilo lilikuwa ni gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza, Spika atoa siku 6 sakata la ununuzi dawa kuua wadudu wa malaria. Mheshimiwa Spika, kuna wengine vitu vingine vihitaji dawa, vinahitaji technique ya hawa mbu kuwamaliza wadudu wa malaria, si mbu. Unakunguta mbu hata wangapi, hata 15. Mbu wote wanaenda kuomboleza. Wakienda kuomboleza kule kwenye maombolezo, mnachukua neti mnawafunika hivi. Wote mnakuwa mmewakamata. Sasa mnatakiwa mtafute mbu maarufu wale wanaoimba alafu hata umuoni wanakera, wanafanya usilale. Wale mbu ni maarufu sana, wakamate wale wenzao, watawatafuta wenzao wapo wapi. Baada ya hapo mnawanyaka wakiwa msibani. Hiyo ni wazo langu. Habari ya pili, Trump atangaza rasmi kuanza vita dhidi ya Iran. Hey, Trump, si tulijua vita imeshaanza na inatakiwa endelee kuisha. Sasa unataka uendeleze mavita huko Hormuz, si mfereji wa Hormuz, mafuta yapitishwe. Trump, stopisha bwana haya mambo ya vita, simkae meza moja au kama mtaka meza moja, simkae kiti kimoja. Kukaa kiti kimoja ni ngumu. Kaeni hata kwenye nanili moja, kwenye sehemu yote ambayo ni moja, muongee na watu wa Iran kwamba hii vita si hata mngeandaa mechi ya PlayStation nani, au tunaga kwenye ile movie anatoka mmoja mbabe huku mmoja huku na kukutana pale katikati, alafu ikishinda ndio hivyo imeshinda. Sasa mngefanya tu hivyo hivyo kuliko kukutana wanajeshi wote. Yeah. Ilikuwa ni mawazo tu Trump. Ukiona vipi nichukue na mimi dada kuwachekesha watu wa Irani na wachekesha wa Marekani, dude limeisha. Habari ya tatu, wanafunzi 560 wachangamkia fursa kupunguza foleni mjini. Kama nilivyosema wanafunzi 560 Na hao usikute ni wale wengi wao ambao wanasema sisi hatutaki kusubiri hela ya bumu. Unajua hela ya bumu ikiingia tu unaitusua, ikibaki 10,000 unatumia miezi mitatu. Ila miogo na maharage. Chezea maisha ya chuo nini wewe? Unakunguta nanili upasi ndefu asubuhi unapiga chapati moja hiyo nitolee hiyo mpaka jioni fulani hivi unaenda kutafuta kakipande kamuogo. Kung'uta na maji ya kutosha, muogo kule tumboni unabaki unaelea tu. Habari kuu katika gazeti la Nipashe, makali bei ya mafuta, kilio kila kona. Nauli za bodaboda, bajaji, daladala za paki nyemela. Baadhi ya madereva wagoma, LATRA waonya wamiliki, yasema hakuna sababu. Hakuna sababu kwa hizo mambo ya nauli kupanda tu ovyo baada ya bei za mafuta. Phew! Tafanyaje sasa? Na sasa hivi ndo tumeshapata sababu ya kitu. Ukimuita mwenza wako nyumbani kumwambia mbona sina hela, mpenzi wako naomba hela ya Pasaka, unaambia uone kwamba bei ya mafuta imepanda. Alafu kuna wengine wanaolalamikaga bei ya mafuta kupanda, unakuta mtu hajawahi hata kumiliki hata kabaiskeli kama mimi hapa, alafu nalalamika bei imepanda ya mafuta. Sasa ujue hiyo bei ya kupanda hata kama umiliki gari inakuhusu. Inakuhusu kwa namna moja au nyingine. Kitaalamu, eti kitaalamu, Kiingereza wanaita direct or indirect way laboratory technician. Yes, hiyo ilikuwa ni gazeti la Nipashe na limetupasha hizo habari ambazo tumeziona hapa. Tuende kwenye gazeti la Mwananchi. Mafuta ya zua mapya. Daladala za goma kwa muda huku bodaboda bajaji zikipandisha nauli kimya kimya. Kimya kimya tu unapanda zako pale bajaji au bodaboda, unajua sehemu ni ya buku, ukifika unaambiwa nauli ni 8,000. Sasa unapiga 8,000 ndio ilikuwa ni bajeti yangu ya mwaka mzima au mwezi mzima, wiki. Sasa dereva, mbona ukusema mwanzio? Nakwambia ujiongeze kwamba mafuta yalipanda bei. Kile kitu mbona kinapanda bei, kwe kwe kwe, kinapanda bei, kila kitu mbona kwe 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 kwe. Mungu tusaidie, tuepushe na haya majanga. Wanafunzi 561, huyu mmoja mtoka wapi? Wajitosha shindano la kukomesha msongamano mjini. Siku huku walisema 560. Wanafunzi 560 kwenye gazeti la Nipashe. Huyu mmoja ni nani? Wewe ulichelewa ulikuwa wapi? Wewe mna kumbe hawezi kunijibu. Haya, mkatoe mawazo hapo ya kunanilio. Kutoa foleni mjini. Tafanyaje sasa? Moja kwa moja twende katika gazeti la Mwanaspoti na hizi ni habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu siku ya leo inasema Baka ataka mashine sita, amtaja Kapombe. Mashine sita za nini Baka, kocha wa Simba? Mashine sita za kunyolea, mashine sita za kupalilia, mashine sita za kuranda mbao. Ila kutafuta sababu, si jana Simba ametoka kushinda goli ngapi pamoja na Coastal Union? Na baada hapo Aprili 12 ni Simba pamoja na Dodoma Jiji, watu wa zabibu. Sasa Simba atakula zabibu, tujipange tuone hapo. Tafanyaje sasa? Issue ya Damaro Simba chali, nione ile barua ya TFF yaitupilia mbali rufaa ya Simba kuhusu mchezaji Damaro kwamba mbona huku ni Mtanzania lakini huku sijui mtaifa gani? Tupilie huko mbali. Simba baada ya kuhangaika masuala yenu ya mabasi na kujenga uwanja na kushinda mechi, mnaanza kuanza kuhangaika na uraia. Kwani sisi hatujui mpaka mchezaji anacheza? Mnatufundisha kazi. Yaitupilia mbali, bora ingeitupilia karibu, wangesema ile barua wanaiokota. Yaitupilia mbali. Issue ya Damaro mbali. Sasa sijui kuiokota atatumwa nani, si ndo Kapombe? TFF yamsafisha Damaro. Kamati yasema usajili wa nyota huyo hauna dosari, kuendelea kukipiga kama mzawa. Hii kuelekea dabi sababu kibao. Mrithi wa Kibu anukia. Mrithi wa Kibu anukia. Tunataka watu wanaponukia. Je, huyo mrithi wa Kibu wamempika au wamempiga mapafyumu? Tutaona. Sasa asije akarisi mambo ya Kibu ya kukosa magoli. Samahani Kibu. Mambo yale uliokuwa unapiga mimi uko na goli unapiga unapaisha, ndio huyo mrithi ya kurithi. Labda arisi hizo rasta. Ila mkandaji anataka arisi yale magoli uliyomfungaga na nilio Diarra muda kamishale. Uka slide hivi nusura uvunjike. Hiyo ni gazeti la Nipashe michezo katika gazeti la Habari Leo nasema AFCON 2027 kunufaisha wajasiriamali. Wajasiriamali hawa jamani wale halali. Kwa nyinyi ambao mnajipanga kwa ajili ya kuibia watalii, kuibia wageni wanaokuja kwenye AFCON, mtakoma kwa sababu jeshi letu limejipanga na madarubini na manini na manini na manini kuhakikisha hakuna mtu anayechoropoa mnanilio. Na watu wengine wameenda hadi matuisheni ya Kiingereza ili wawe wanakaba watu kwa Kiingereza. You give me pochi, give me pochi you, give me phone. Unapewa ile simu hata uweze kulitumia huko, unaenda kuflash, hakuna pa kuflashia. Jipange kutangaza utalii, sio unajipanga kuna nini. Wanariadha 300 kutikisa Arusha. Kule Arusha najua kuna watu wengine kule hivi wengi sana najua ndo. Kuna wale wenzangu wa Iraq Aidoma Aidori wale kwa mbio wanakimbiaga hadi mahusiano. Kina Simbu kina nani kina nani huko wanatokeaga huko kwa kawaida ya kichanganyeni sasa na Wamasai chezea Arusha ni ne kwa hao 300 tukose mtu anayeshinda medali ya dhahabu. Mbona watu wanajiongozaga kukimbia mahusiano na ndoa, mnashindwa kukimbia kwenye marathon, mnashindwa kukimbia kwenye Olympic. Why not? Why not? Why don't you eat anything in the laboratory without permission? Tundamani asema muziki ni biashara kamili. Kumbe ilikuwa ni biashara robo. Saizi ndio umeshtukia dili mwanangu Tunda. Muziki. Ila Tunda. Tumalizie na gazeti gani? Ana do ish ngima nyuto keng. Uhuru, gazeti ya Uhuru, bilioni, sema bilioni. Bilioni 400 kujenga arena ya kisasa, sema bilioni. Maana Mondi kusema serikali inatakiwa ijenge arena tujimwaemwae tufurahi sisi. Sasa zimeshaambiwa kwamba kule bungeni ikatangazwa kwamba jamani, mbona kuna bilioni 400 kwa ajili ya kujenga arena sio na madude gani na madude gani kwa ajili ya wanasanii kujimwayamwaya na nini na nini na nini, sababu humu itatokea na maajira na sisi wengine Pepatoku tunaweza tukafanyiaga kwenye arena humo. Maarena tunaona kwa watu wengine tu, tunaona kwenye nini sio huko Masauzi sio nini, na sasa inakuja Bongo. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na hizi ni habari za Pepatoku. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment, maana usipofanya hivyo tuna sponsor na itawafikia watu wengi vile vile. Kama nyuma ya kamera yupo Sadi. Asante.